Asante kwa kututazama Ngosha TV magazeti mubashara. Kuwa karibu na mimi, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.
Okay, naam, ikiwa ni siku ya Jumamosi kabisa asubuhi na mapema hii tarehe ni 6, tarehe ni 4 mwezi ni wa 6, mwaka ni 2022. Napenda kuweza kukaribisha kuweza kutizama kile kilichoandikwa katika kurasa za mbele na za nyuma ya magazeti yote kabisa ya hapa nchini Tanzania. Basi weekend hii kabisa mezani hapa naanza kukufungulia kurasa na hili gazeti lako la Mwana Spoti, kata kiu ya michezo na burudani. Gazeti lako la Mwana Spoti, kata kiu ya michezo burudani, katika habari kuu kurasa zake za mbele kabisa hapa linaanza kwa kutujuza kwamba Babla naye ni jiuzuru kwa lipi, afunguka kila kitu Simba Sports Club. Okay, hiyo ni huyo ni Babla Gonzabi wa Simba Sports Club, wamesema jiuzuru kivipi na ni kwa lipi yeye afunguka kila kitu kuhusu Simba Sports Club. Huku nako wakongwe Simba wataja usajili wao ni katika bandi kabandua ya Simba Sports Club katika kupanga kikosi kazi kipya. Hivyo wakongwe wa Simba Sports Club wataja usajili wao, bila kusahau katika AFCON, shirikisho la kombe la AFCON leo Jumamosi ni Nigeria versus Tanzania, ambayo game itapigwa saa 1 kamili usiku. Okay, naam, huo mtanange utapigwa siku hii ya leo. Katapasema kwamba mzuka wa Stars usiguse remote. Okay, ni mzuka wa Stars usiguse remote. Bila kusahau Juventus nayo kumpa mkwanja mrefu Paul Pogba. Hiyo ni Juventus kumpa mkwanja mrefu Paul Pogba. Hapa katika usajili mpya huko ni Dar es Salaam Yanga African, huo ni usajili mpya, ni moto. Nabi ataka kambi ya kishua siku 30, naye Mo arudi kwa kishindo, apewa jina la kocha mastaa wapya. Okay, hilo ni gazeti lako la Mwana Spoti, kata kiu ya michezo na burudani. Mezani na kuletea gazeti lako hili la Mwananchi. Mwananchi nalo katika kurasa zake za mbele hapa, kurasa zake za mbele katika habari kuu linaanza kwa kutujuza kwamba mageuzi makubwa utalii na maliasili. Huyo ni Waziri Pindi Chana aomba bajeti ya shilingi bilioni 1.624 ambao ni mwaka wa fedha 2022 2023. Hivyo The Royal Tour wafungua milango ya wawekezaji wa wakala wa utalii zaidi ya 30 waitembelea Tanzania. Okay, milango ya wawekezaji na watalii zaidi ya 30 waitembelea Tanzania. Hapa nasema kwamba machinga da watoa msimamo wao. Pia RC Makala aingilia kati kutatua mgogoro wa ardhi kule Mbonde. Naye Dr. Philip Mpango ateta na mfalme wa Sweden mtukufu Carl XV1 Stockholm nchini Sweden. Okay, naye Kassim Majaliwa asema mshirikianeni kulinda usalama wa wanafunzi. Huyo ni waziri mkuu wa Tanzania Kassim Majaliwa asema Watanzania waweze kushirikiana katika kulinda usalama wa wanafunzi. Naye Chongolo ahidi kutatua changamoto watu waliwa na viboko wilayani Busega. Huyo ni Chongolo ahidi kutatua changamoto za watu kuliwa na viboko kule wilayani Busega. Imekuwa kuliwa na viboko sasa ni kama kawaida kule. Okay, hivyo Chongolo ahidi kutatua hizo changamoto. Na mezani na kutaka zako la Mwananchi. Mwananchi kurasa zake za mbele linaanza kutujuza kwamba jeshi la polisi la ng'ang'aniwa. Hiyo ni tume haki za binadamu yataka jeshi hilo lichunguzwe kufuatia kukithiri kwa madai ya mauaji ya raia. Askari wake wawili pia wawekwa mbaroni. Okay, na hapa nasema kwamba mbinu mpya kukupa amani kwenye ndoa ni ipi? Ukizama ndani katika kurasa wa 4 na wa 5 unapata hiyo taarifa kiundani zaidi. Bila kusahau serikali nayo yalipa waliovamiwa na wanyama. Serikali kuweza kuwalipa waliovamiwa Na wanyama. Hilo ni gazeti lako la Wana Mwananchi ambao tunalo, bila kusahau katika ukurasa wa pili utapata hii taarifa kuhusu njia za kukabiliana na baridi kali nchini. Zipo njia ambazo zimewekwa kwa ajili ya kukabiliana na baridi kali ambalo linakuja kuathiri baadhi ya mikoa hapa nchini Tanzania, hususan katika hiki kipindi. Na hapa kuna gazeti lako la Habari Leo. Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, katika kurasa zake za mbele kwenye habari kuu linatujuza kwamba pindi ni kama mafanikio lukuki ya utalii, naye Kassim Majaliwa agiza watoto wa kike na wa kiume walindwe. Hiyo ni Kassim Majaliwa. Pia muuguzi akutwa akilalia heroin kilogramu 174. Huyo ni muuguzi akutwa akilalia hayo madawa ya kulevya aina heroin kilogramu 174. Ni wapi na imekuwaje? Ukipata gazeti lako la Habari Leo katika ukurasa wa 7 utapata hiyo taarifa kiundani zaidi. Naam. Nipashe Mwanga wa Jamii ndio gazeti ambalo tunalo hapa mezani, nalo katika kurasa zake za mbele tujuza kwamba kesi ya mgogoro wa KKKT yatupwa. Huyo ni askofu mpya wa dayosisi ya Konde kusimikwa rasmi siku ya kesho. Okay, naam, huyo ni mgogoro wa kesi ya KKKT kule Konde. Kwa hiyo Dayosisi ya Konde kusimikwa rasmi kesho, huyo askofu mpya. Hiyo ni gazeti lako la Nipashe Mwanga wa Jamii. Hapa inasema kwamba kishindo cha utalii, hicho ni kishindo cha utalii. Hivyo ni watalii matajiri wa Bulagila kujenga hoteli nchini, pia mawakala wa utalii wamiminika, na pia faru tembo waongezeka katika hifadhi, nyumba zaidi wanazohama kule Ngorongoro, pia teknolojia ya kisasa kufuatilia wanyama. Hivyo ni kishindo kipya sekta ya utalii. Okay, naam. Gazeti lako la Uhuru ukweli daima nalo katika kurasa za mbele kwenye habari kuu linaanza kutujuza kwamba Dr. Mwinyi avutiwa kituo cha kimataifa cha michezo. Ni kipi? Taarifa pia utaipata katika kurasa wa 24. Naye Shaka aonya watendaji wanaokwamisha miradi. Hiyo ni Shaka aweza kuwaonya watendaji wanaokwamisha miradi. Naam, Uhuru kwenye habari kuu bado linaendelea kutujuza kwamba Tanzania kinara wa utalii barani Afrika. Hiyo ni Tanzania imekuwa ni kinara wa utalii barani Afrika. Naam, Chongoro naye ataka udhibiti wanyama tishio kwa raia. Okay, hiyo ni gazeti lako la Uhuru ukweli daima. Mezani na kutaka gazeti lako la Raia Mwema siku ya Jumamosi hii ya leo, muungwana ni kitendo, katika kurasa zake za mbele linaanza kutujuza kwamba ukatili mtupu kanda ya Ziwa, ni mke auawa na mumewe kwa kucharangwa mapanga. Pia kiwiliwili cha tenganishwa viungo vyake vya tawanyishwa, kichwa kaburini, matiti sehemu kichwa kaburini, matiti sehemu za siri za mgongo, hivyo miguu, mikono vyatupwa kwenye majaruba ya mpunga. Huo ni ukatili mtupu kanda ya Ziwa. Hapa sema ndoa za vigogo za tikiswa, hiyo ni za watumishi waliohamishwa Dodoma, wakati wenza wa familia zikisalia jijini Dar es Salaam. Hivyo ndoa za vigogo za tikiswa. Okay, naam, gazeti lako Raia Mwema, muungwana ni kitendo. Mezani na kutoka gazeti lako la Habari Leo kurasa za nyuma upande wa michezo na burudani inatujuza kwamba sura mpya kung'ara ligi kuu ya England. Okay, huku nako Ben Pol azindua wimbo wa kijanisha. Okay, naam, huku nako Dar es Salaam Yanga African kuchaguana Julai tarehe 10, bila kusahau Stars yaanza kuisaka AFCON 2023. Katika habari picha tukimwona ni kapteni wa Tanzania Mbwana Ali Samatta. Okay, bila kusahau Kili Queens nao yatamba kuamudu Ethiopia, au ni Kili Queens yatamba kuwamudu au ni Ethiopia. Okay, naam, ndugu mtazamaji wa Ngosha TV, hayo ndio magazeti niliyokuta siku hii ya leo, siku ya Jumamosi, ikiwa tarehe ni 4 mwezi ni wa 6 mwaka ni 2022. Napenda kuweza kukaribisha kila siku asubuhi na mapema kabisa mubashara uweze kupata hivi vichwa vya habari katika kurasa zile za mbele na za nyuma ya magazeti yote kabisa ya hapa nchini Tanzania, bila kusahau leo katika kombe la AFCON leo ni Nigeria versus Tanzania, ambao mtanange utapigwa saa 1 kamili usiku. Hivyo tunaitakia kila la heri timu yetu hii ya Taifa Stars katika kinyang'anyiro hicho cha kusaka kufuzu hilo kombe la shirikisho barani Afrika, AFCON.
Pata taarifa mbalimbali za habari, michezo, kiuchumi na kisiasa. Ngosha TV, bila kusahau kusubscribe, kulike na kucomment.